Kwa nafasi kwanza ya kuketi. Nataka nianze sasa kuongea unabii mkuu wa miaka mitatu. Maneno yangu yamenyooka sana siku ya leo. Unabii kuhusu Burundi. Burundi wana barua kwenye ubalozi wao, wanajua leo kuna unabii wao hapa. Na ile sana aliongea kama nabii mkuu. Wananchi wa Burundi wamwache Rais Pierre Nkurunziza aendelee kuwatawala, itakuwa baraka kwao. Rais Nkurunziza aliwasaidia wananchi wake kutoka katika machafuko waliokuwa nayo, wakaishi kwa amani miaka yote. Leo wameshiba, wasianze kumpiga mawe, wamwache, ni baba yao mpaka atakapoona sasa na waachieni nchi. Narudia, wamwache. Aliwasimamia nchi ilikotoka kwenye mateso, ilipotoka kwenye mateso. Yeye ni baba kwao. Wamwache kama baba yao mpaka atakapoona kuwa sasa ni wakati mwafaka kuwakabidhi nchi. Kuna katiba, halafu kuna hali halisi. Unabii huu umewafikia wananchi wa Burundi. Wamwache Rais Pierre Nkurunziza aendelee kuwatawala. Mimi nimeongea kama nabii kwa sababu macho ya Mungu yanaona mbali. Macho ya Mungu yanaona mpaka kule ambako maisha yetu hayako duniani. Yenyewe yanaona. Ndio maana manabii walitoa unabii wa miaka mingi. Na mimi natoa hizi nabii za nchi na nchi na nchi, za amani, za vita, za mambo mbalimbali, kwa mbali kabisa. Inarahisisha watu kuishi kwa furaha na amani wakishasikia jambo. Mwenyezi Mungu yu nasi.